Zangu, uviko bado upo. Uviko bado upo. Tanzania ni nchi yetu, Mwenyezi Mungu anaipenda kweli. Lakini kwa sababu masharti tuliyoelekezwa na ndugu zetu wa afya tunayafuata. Kweli au si kweli? Ukisikia kuna tatizo fulani la kiafya, ukasikiliza ushauri wa madaktari, ukafuata, hali yetu kama jamii nzima inapata unafuu zaidi. Kweli au si kweli? Mfano ukimwi. Ukimwi si una utaratibu wake? Kuna utaratibu wa jinsi ya kuupata ukimwi. Ah, vibaya hivyo. Alafu kuna utaratibu wa jinsi ya kuuepuka. Ukimwi ukifuata utaratibu wa kuupata, utaupata. Ukifuata utaratibu wa kuuepuka, utauepuka. Ukiupata, watu wetu wa afya wanakuambia sio mwisho wa maisha. Kuna taratibu sasa za kuendelea na maisha ukishaupata. Kweli au si kweli? Kuna taratibu tumeambiwa kwamba bado upo. Na mimi naamini kwa kuwa tunazifuata ndio maana hali yetu sio mbaya sana. Nitoe rai kwa wananchi wenzangu mkoa wa Manyara na wengine ambao kama habari itawafikia. Uviko bado upo. Pale inapowezekana vaa barakoa. Pale inapowezekana mikusanyiko isiyokuwa ya lazima epuka. Pale inapowezekana fanya mazoezi vyenye lishe na pia vya aina fulani, nadhani vimetangazwa au sio? Nafikiri vitunguu, limao, vitu vya namna hiyo vinasaidia kukuweka vizuri, pamoja na masharti mengine ambayo sitaki kuwapoteza muda wenu, lakini la muhimu ni kwamba tunapofuata masharti haya, mimi nafarijika kwa sababu madisi wangu ndio wakati ule niliwapa dhamana, angalieni hali zenu, na wote wanaona hali ni nzuri, ndio maana watu wanaendelea na shughuli zao. Tanzania ni nchi ambayo tulikataa kufanya lockdown. Kwani kwa sababu unapo lockdown watu unazuia mzunguko wa kiuchumi. Watu wanashindwa kwenda kwenye shughuli zao. Wanafunzi wetu wanashindwa kwenda kwenye shule za msingi, shule za sekondari, kwenye vyuo. Wale ambao wanakwenda mnadani au kununua kitu au kuuza kitu inashindikana, wanaotaka kusafiri inashindikana, lakini naamini ni kwa sababu tunafuata masharti. Chanjo zipo, tuwahimize, tuwashawishi wenzetu kwamba chanjo ipo sehemu fulani, nenda pale. Wanasema ambaye amepata chanjo siku ya kimkuta, wanasema anakuwa nafuu zaidi kuliko ambaye hajapata chanjo. Msimlazimishe mtu, lakini mshawishini mtu. Chanjo ipo. Sawa sawa ndugu zangu.